Unakumbuka kuna moja kati ya taarifa ya kwake Amos Makala kuhusiana na kile ambacho alikuwa amekizungumza kwamba mwisho wa Chadema kuwa chama kikuu upinzani umeshawadia, lakini MDUDE Nyagali, kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, akawa ameweza kucomment kupitia kwenye ukurasa Leo ni Yesu ana wafuasi wengi mara milioni 10 kuliko wafuasi wa dini ya Kiyahudi. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amekizungumza MDUDE Nyagali kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X. Sasa nikusome komenti za wadau mbalimbali namna ambavyo wameweza kutoa maoni yao. Chadema mnapotutishia kuhusiana hiki ambacho amekizungumza basi mnakosea kweli kweli. Lakini mtu mwingine anasema kwamba tutaona mengi sana namna ambavyo haya yamekuwa yakiendelea. Mwingine anasema Mdude, Chadema hii dhaifu haiwezi kuishinda CCM. Mwingine anasema halafu mjinga hajui maana ya chama kikuu cha upinzani, ni influencer kwa umma, wawape CUF sasa ama ADC kama wao ndio wanatoa zawadi. Mwingine anasema huwezi kujitapa kwamba chama chako kinapendwa wakati unaogopa kuyafanyia kazi mahitaji ya Chadema. CCM ni waoga, ndio maana wanapinga hizi reform. Tatizo CCM wanatumia mawazo yao na ubabe. Ukiwaambia wapunguze makodi kandamizi na bei za mafuta wanagoma na kujijali wenyewe. Mwingine sema kama siku tatu za tone tone za fikia milioni 64 hivi kuna kura ngapi hapa? Acha watetemeke miguu yao. Mwingine sema Chadema ni chama cha wananchi, CCM ni wakoloni weusi ambao wamekuwa wakiumiza watu kwa muda mrefu. Kwa hiyo hayo ni mawazo ya baadhi ya watu namna ambavyo walikuwa wameweza kutoa kuhusiana na kile ambacho alikuwa amekiandika kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema MDUDE Nyagali.